Ally Mayay, shikamoo.
Marhaba na karibu. Yeah.
Kwema kabisa.
Kwema, tunashukuru Mungu kama hivi mechi imalizika, tunashukuru tuko salama, kwa hiyo tunataka kurejea majumbani. Yeah.
Tumeshuhudia Taifa Stars leo akiibuka na ushindi. Kwako mchezo wa leo umeionaje mechi?
Of course ni mechi ambayo matarajio yalikuwa ni makubwa, sio tu kwa Watanzania, hata mimi binafsi nilikuwa na matarajio makubwa kutokana na timu ambayo tumekwenda kucheza nayo Somalia. Nilikuwa natarajia kwamba kuona ushindi wa magoli mengi zaidi ya lile ambalo moja tumeweza kupata. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo of course football chochote kinaweza kutokea, lakini ni moja kati ya matokeo ambayo binafsi hata mimi sikuwa nimetarajia, na kutokana na hata na interview ambayo alikuwa amefanya mwalimu Kim Poulsen, alishazungumza tangia juzi kwamba katika mechi hiyo timu itakwenda kushambulia, lakini unaona mashambulizi ambayo yalikuwa yanafanywa kwa kiasi fulani bado yani psychologically inaonekana kama vile tayari wachezaji walikuwa wameshashinda wakati bado hawajashinda. Ndio sababu mpaka half time ilikuwa 0-0, kitu ambacho kilionekana Somalia wao wamefanikiwa, kwa sababu tofauti kati ya ligi yetu na ligi ya Somalia ni kubwa, na hasa ukizingatia kwamba hii timu ya Somalia wachezaji, unaona katika msimu uliopita Somalia ligi haikufanyika, haikuchezwa ligi. Kwa hiyo yani hata fitness level ukiangalia, ukilinganisha na wachezaji wetu, unaona kabisa kwamba wachezaji wetu wananufaika na ligi ya NBC Premier League. Ndio maana ya mashindano haya ya CHAN.
Kwa kiwango hiki walichoonyesha Stars leo, je, uko mbele tunaweza tukasonga mbele na kuweza kufuzu katika michuano hii ya CHAN?
Of course kwa uwezo yani upo maandalizi, unajua katika mechi kama hizi ndio mechi ambazo huwa zinathibitisha mchango wa saikolojia kwenye performance ya mchezaji, kwa sababu it's not about talent, yani sio swala la vipaji au sio swala la determination, lakini yale kisaikolojia, maandalizi ya kisaikolojia kama wachezaji ndio wameandaliwa, hapana shaka unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho huwa anakifanya mchezaji, uwezo wanao, lakini unaona jinsi ambavyo yani kama vile wana relax, namna ambavyo ukiangalia mchango wa Kibu Dennis, mchango wa Abdul Selemani kwenye timu wanazochezea, ukiangalia mchango hata ndio mchango wa kina Faisal, mchango wa George Mpole, unaona kabisa yani kuna tofauti kati ya vile ambavyo huwa anakuwa anacheza kwenye timu yake na mchango anaotoa na anapokuwa anacheza, ingawa ndio kila kocha huwa na style of play kwake tofauti, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo huwa vinatofautisha mchezaji, determination, kwa maana unamuona kabisa mchezaji hata psychologically, facial expression, yani ukimwangalia tu unaona kama vile karidhika. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinahitaji maandalizi ya kisaikolojia mechi kama hizi.
Kocha jana alizungumza Kim kuhusu kunyimwa uwanja kufanyia mazoezi. Je, hiki ni kingine pia kimechangia timu kuweza kutofanya vizuri?
Sasa ingekuwa wachezaji ni wageni, hapo ndio kungeweza kuwa na madhara, lakini wachezaji wote hao wa kikosi cha timu ya taifa ni yani hawahitaji kujifunza chochote kutoka kwa bana uwanja sijui wa Benjamin Mkapa ukoje, kwa hiyo hebu tukafanya mazoezi kwa ajili. Ni kweli FIFA ndio waliweka hiyo sheria kwamba timu inapokwenda kucheza, kwa sababu leo wenyeji wanajua walikuwa ni Somalia, lakini ni kwenye vitabu, lakini practically wenyeji yani Somalia imecheza hapa Tanzania, Taifa Stars ndio wenyeji. Kwa hiyo kwa kusema kwamba swala la uwanja kutokufanya mazoezi jana lina madhara, hapana, kwa sababu wachezaji wote wanacheza ligi ya hapa na uwanja wa Benjamin Mkapa ni watumiaji wa uwanja huo. Kwa hiyo hiyo wala haikuwa na madhara yoyote kwa wachezaji.
Ally Mayay, tukiama katika mechi ya leo. Juzi limeibuka sakata kubwa kufungiwa kwa Haji Manara miaka 2 na faini ya milioni 20. Kwako adhabu hii unaionaje?
Sasa ni ndio sababu ya kuwepo kwa kanuni, kwa sababu siku zote huwa kunakuwa kila kitu huwa kinakuwa na miongozo. Ukiona kamati kama vile imekaa inakwenda kufanya maamuzi hayo, manake ni kwamba tayari wameshathibitisha kwamba kuna kasoro, ndio sababu wanafikia maamuzi yale. Na bahati nzuri katika masuala yote ya maamuzi katika football, ukiachilia mbali uwanjani, haya maamuzi mengine yote huwa yanafanyika kwa mfumo wanaita collaborative decision making, yani ni mfumo ambao unakuwa umeshawashirikisha wadau wote. Kwa hiyo kinachofanya shirikisho huwa ni kusimamia, yani kama vile katiba kwamba tumeitengeneza wote katiba ya nchi, lakini wanaosimamia ni wawakilishi ambao ni serikali. Kwa hiyo hata katika football imetengenezwa na wadau wote, lakini wanaosimamia ni shirikisho. Kwa hiyo kile ambacho kinatokea, ingawa haitakiwi matukio kama yale, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo pia huwa vinaharibu taswira ya mchezo wa soka na thamani ya mchezo. Kwa hiyo ni moja kati ya matukio ambayo watu wadau wanatakiwa kujifunza ili yasiwe yanatokea matukio kama hayo. Lakini kwa kilichotokea, haki ipo, kwa sababu kama maamuzi ya kwanza yamefanyika, huwa yoyote ambayo aliyeumia huwa ana haki pia ya kukata rufaa kwenye kamati ya maadili ya rufaa, ambayo huwa ile amuzi linapelekwa, zinasikilizwa tena pande zote mbili. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinaonyesha namna ambavyo fair play, msingi ya fair play jinsi ilivyo. Kama nimeamua una wewe Unaona kama vile nilivyoamua sio sawa sawa, unakata rufaa kwenye kamati ya maadili juu kule, yanakwenda kusikilizwa tena na kufanyiwa maamuzi upya tofauti na yale ambayo alivyofanyia. Kwa hiyo nafasi bado ipo, lakini kikubwa ni kuangalia namna matukio kama haya kutokea, kwa sababu yanapokuwa yanatokea ndiyo mijadala inakuwa mingi, lakini yanapokuwa yanatokea huwa hayajengi taswira nzuri ya mchezo, na hasa ukizingatia kwamba ligi yetu ni moja kati ya ligi ambayo imeonekana kuwa na brandi kubwa, na kadiri miaka inavyozidi kwenda imekuwa inaendelea kukua na kuvutia sio tu mataifa ya Afrika Mashariki. Sasa hivi mpaka wachezaji kutoka West Africa wanatamani kuja kucheza ligi ya Tanzania kutokana na jinsi ambavyo ligi yetu imeonekana kuwa na mvuto.
Tumeshuhudia wazee wakipinga wakilalamika wakisema kuwa Haji Manara ameonewa, lakini pia wanataka kuonana na rais. Je, kwako wewe unavyowashauri wanaweza kufanikiwa Haji Manara kuweza kufunguliwa?
Ni kawaida kwenye football, unajua the only wanasema the only, yani katika maeneo ambayo the only thing that anybody can talk about is football and politics. Yani ndio raha ya mpira. Kwenye mpira ndio sehemu ambayo mtu yeyote anaweza akazungumza, kama ilivyo kwenye siasa kwamba mtu yeyote ana haki ya kuzungumza. Kwa hiyo kusikiliza opinion za huyu, opinion ya huyu, opinion ya huyu ni kitu ambacho huwa kipo, lakini kikubwa huwa ni wale washiriki kwa maana ya wanafamilia ambao wanahusika moja kwa moja. Wao kikubwa ni kuzingatia misingi ya maadili na masuala ya kanuni ambazo huwa zinakuwa zimetengenezwa kwa ajili ya kusimamia tasnia ya mchezo wa soka.
Kwa kipindi cha miaka 2 na kwa ushawishi wa Haji Manara, kama endapo kweli rufaa kama atakata na mwisho wa siku ikashindwa kufanikiwa kwa miaka hiyo miwili, una namna ambavyo Haji amekuwa na mchango mkubwa kwenye kubrandi soka la Tanzania, unaliona wapi? Unatuona wapi katika kipindi hiko cha miaka 2 bila Haji?
Of course ni kweli ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kuhamasisha, na hata approach ambayo walikuwa wanaitumia kwenye masuala ya media ni tofauti, yani ni ubunifu, ni kipaji ambacho alichokuwa nacho. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo of course ndio katika maamuzi huwa sometime pia, yani ni kama vile tunapofikia uamuzi kwamba tunavunja gorofa hilo hapo ili tupitishe barabara. Kwa hiyo familia na hata wale majirani inaumiza, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo ni miongoni mwa wadau ambao wamekuwa na mchango mkubwa na impact yake imeonekana kwenye kubrandi, kwenye kuhamasisha wapenzi, hata alipokuwa wakati yuko Simba, kwenye kuhamasisha idadi ya washabiki kuweza kuingia uwanjani. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana katika tasnia ya mchezo wa soka na hasa kwenye eneo la marketing and branding, kwenye kutengeneza brand iwe ni ya mchezaji, iwe ni ya klabu, lakini pia hata ya national team. Kwa hiyo panapotokea matukio kama haya, ndio kwenye negative side ndio huwa yani kuna kuwa na hicho kwamba unaona kabisa kwamba kuna kitu kinapotea, lakini kwenye positive ni kwa sababu mamlaka ndiyo ambayo yenye mamlaka ya kusimamia hicho na ipo kwa ajili ya maslahi ya maendeleo ya mchezo wa soka nchini. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho wanabakia wenye mamlaka ambao ndio wamekasimiwa madaraka kusimamia. Kwa hiyo followers ni kufuata kile ambacho mamlaka tumekubaliana ikisimamie.